Jina naitwa Eunice Waithera. Francis ndio ako na shida ya roho. Journey yake ya pregnancy ilikuwa haikuwa smooth, ilikuwa ngumu kidogo, but nilimaliza vizuri. Kumaliza nilimalizia Juja Road Hospital. At first nilienda nikaindusiwa juu siku zilikuwa zimepita, ile siku alikuwa aende niende nimzae. So wakaniambia wewe labda tu kuinduce juu huyu mtoto amekaa. So nikaenda wakaniinduce, alafu wakaniinduce mtoto wakamtoa juu ilikuwa emergency. Wakanipeleka pale theater, ni mtoto akatolewa, nikatolewa mtoto akapelekwa, wakampeleka kwa kitanda fulani ilikuwa na oxygen. So kumpeleka hapo penye nilijisikilia, wakanipatia mtoto, though mtoto alikuwa na shida, nilipewa antibiotics za kumpatia. Then after hapo ikakuwa
Sasa mkiwa hapo hospitali ulikaa kwa muda gani?
Nilikaa kwa muda wa siku 3.
Okay.
Nilikaa kwa muda wa siku 3. Then nikadischargiwa. Vile nilidischargiwa nikaenda nyumbani, tukakaa na yeye vizuri like wiki moja, wiki ya pili. Though akiwa kadogo nilikuwa naona huyu mtoto si kawaida juu alikuwa na blue. Alikuwa na blue kwa hapa hivi na mapua yake ilikuwa blue hapo hivi.
Okay.
Vile nilifika ilikuwa blue. So venye tulifika nyumbani nikakaa naye one week. Kukaa naye one week, next hiyo wiki ilikuwa imefuata akaanza kuwa anagonjeka sana. Ikakuwa like anagonjeka homa homa homa. Alafu kuna siku ilinishtua juu alikuwa ana vomit yellow. Nikimpea dawa ana vomit yellow. Nikapigia baba mtoto nikamwambia, "Huyu mtoto kuna venye naona ako na shida." Akaniambia wewe mpeleke hospitali, venye utaambiwa uniambie. Nikampeleka penye nilimpeleka huyo daktari akaniambia ukinyonyesha mtoto juu alikuwa mdogo unamwekelea hapa alafu unamsugua ndio maziwa iteremke. Tukafanya tu hivyo. Kurudi na yeye nyumbani nikaona hapana, huyu mtoto hayuko sawa. Haya, jioni kuna dawa alikuwa ameandika baba mtoto akikuja amletee. Nilikuwa nauliza hiyo jioni itafika saa ngapi juu venye anatapika sana. Nilikuwa nimeharibu nguo zote juu na kinini so yote ana vomit. Sasa hiyo jioni kumpatia ile dawa ilikuja na babake, ikakuwa sasa iko worse, akikunywa anatoa yote. So ikafika mahali hiyo jioni tukaambiana tumpeleke hospitali. Kumpeleka hospitali akanini, kumpeleka hospitali tukaambiwa mtoto hapana, tumpeleke Kalimoni juu ile ya Juja. Tukaenda kumpeleka, oxygen zake zilikuwa chini sana. Though ukimwangalia mtoto ako sawa, but oxygen zote ziko chini. Kumpima yani inachezea 50 60 hapo. Wakaniambia huyu mtoto tulikuwa tunataka kumuadmit lakini hatutamuadmit hapa, tutakupatia referral tuende Thika. Tukaenda Thika level 5 na kwenda huko tulitumia ambulance juu sasa alikuwa kwa oxygen. Tukaenda mpaka Thika level 5 akalazwa, tukalazwa huko. Ila tulilazwa, line zake zilikuwa na shida sana kupatikana, kuwa inasumbua sana. Tukaambiana, nikaambiwa, nikapigia baba mtoto tena nikamwambia mtoto leo ako mbaya sana, fever, kukohoa imekuwa mingi. Akaniambia mpeleke tu hosi hapo karibu. Mpeleka, nikaambiwa hapana, huyu labda tumpatie bado referral aende kwa hospitali kubwa. Tukafikiria tuende Kiambu. Hiyo sasa kuna miezi 3. Tukaenda Kiambu, Kiambu wakamlaza pia ile homa wakatibu ile hiyo ni pneumonia. Ikapona, tukarudi nyumbani tena. Kukaa mwezi mmoja, miezi 2, kukaa miezi 2 ile shida tena ikamrudia. Tukarudi Akiwa na miezi 5 ya ikamchukua naelekea miezi 6 by then.
Sasa akiwa na miezi 5.
Tukarudi tena tukapimiwa, bado ni ile ile tu hiyo homa inaitwaje, pneumonia tena. Sasa wakakuwa wanataka kujua sana kwa nini huyu mtoto amekuwa anasumbuliwa na hii shida sana. Wakasuggest x-ray. Kupiga x-ray, I think waliona kitu fishy hapo, wakatuambia hapana. Alafu daktari mkubwa venye alikuja akamwangalia, alilia, kulia aliturn blue. Akasema hii lazima ikuwe ni shida ya roho. Wakanini wakamchukua, wakaniambia, wakasuggest hiyo echo, nikapatiwa daktari fulani cardiologist. Tukaenda huko KMA huko Upper Hill, akafanyiwa echo, wakaona ni hiyo heart ni mbaya mbaya sana, hata walikuwa washangaa huyu mtoto ana survive aje, lakini ungemwangalia ungefikiria ako hivyo. Wakatusuggestia tufanye shunt. Shunt I think ndio kufungua hiyo valve, walikuwa naona ni kidogo. Sasa wangefanya juu bado alikuwa na kashida ingine ya hakuwa anakojoa. Akikojoa mkojo ilikuwa inarudi ndani wala itoke. Unafinya inatoka hiyo pus. Inatoka pus mingi sana, alikuwa na uchungu mingi sana. Tuka struggle, tukashindwa tutafanya nini. Yani ikafika mahali tumekosa hiyo pesa juu kuna daktari mwenye tulikuwa tunarifaiwa Kenyatta, anaitwa Dr. Gashara. Tuka struggle, friends za I mean friends za babake waka come through, wakachanga ile do tulikuwa tunatakikana. Tukaenda kwake pale Nairobi Hospital, akapigwa hiyo echo, tukamwelezea venye hata kukojoa hawezi. Huyo daktari alichukulia vizuri, akatupatia daktari mzuri, daktari mzuri mwenye aliweza kumfanyia circumcision huko Kenyatta. Akafanyiwa by then, hata kabla afanyiwe, nakumbukanga tulipewa ngoa inaitwaje, ndio tuadmitiwe. Ilikuwa Sunday. Sunday tukapewa kitanda, Monday tulikuwa tuende hiyo, nicha niseme tu theater juu ni theater alienda. Hiyo Monday sasa. Hiyo daktari mwenye alikuwa anakuja kumfanyia alikuja, nakumbukanga ilikuwa saa 6, saa 6 akakuja akaniambia, "Mama Francis, huyu mtoto kesho tuko na yeye theater, so kuwe prepared, kitu yote inaweza happen, so hii tunaenda tunafanya ni 50-50." Nilimwangalia na nikashindwa vile nitasema.
Sasa hiyo huko theater kwenye mlikuwa mnaenda, alikuwa anaenda kupasuliwa?
Hakuwa anaenda kupasuliwa, alikuwa anaenda circumcision.
Okay.
Hiyo aweze kukojoa vizuri juu hakuwa anakojoa kabisa, ilikuwa akikojoa inarudi, ukifinya ni pus, usaha ilikuwa inatoka.
Ili aweze kukojoa. Okay.
So akamfanyia vizuri, at least ikaenda vizuri, nikaitwa mtoto wangu, mtoto ako sawa. Haya, tukamaliza hiyo, at least ikakuwa successful, tukajua hiyo moja imeenda vizuri. Sasa tukakuwa Gashara na tunaenda clinics, tumekuwa tukienda Kenyatta, tunaenda kujeni kujeni hivyo, tunaandikiwa, tunaenda.
Na kidogo nikurudishe nyuma, hii shida ya roho ndio ina nini? Shida ya roho ndio inafanya akose kunini kukojoa vizuri ama?
Shimo ya kukojoa.
Unaweza mshika tu.
Hiyo shimo ya kukojoa ilikuwa kadogo, alafu penye ilikuwa ipite pia ilikuwa kidogo sana.
Okay.
Sasa ndio maana wali suggest waitoanishe yote waitengeneze Anakojoa vizuri. Ya saa tuko wapi?
After sasa mtoto ako sawa, amecircumcisiwa, mtarudi nyumbani ama ataendelea na?
Hata hatukutake siku mingi, tulikaa, ilikuwa Monday. Tulifanyiwa Monday, tukakaa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday tulikuwa tumetoka. Tukakaa sana kumnurse, kumwangalia na akakuwa tu anaendelea vizuri. Hizo kugonjeka mingi zikaanza kwanza kupungua, but tumekuwa na hiyo struggle. Unaona tunakaa, si umeona hata hizo meno zimeenda juu ya dawa mingi. Sasa ikafika tena juu last year nakakuwa nasumbuliwa na meno sana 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 sana. Sasa huyu daktari wake hapendi akiguzwa na daktari mwingine. Ikakuwa tumesuggest twende kwa daktari mwingine wa meno na hapa 44. Tukaenda akaangaliwa, walikuwa wanaona anaweza ng'olewa, lakini venye nilimpea barua akasema hapana, wacha daktari wake wa roho atupatie ruhusa tukuje tung'oe. Sasa tukapigia daktari wake Gachara, tukamwambia mtoto ako hivi na hivi, anaweza ng'olewa. Akaniambia hapana, huyo mtoto niletee kwanza. Tukampelekea, kumpelekea akatuambia hapana, huyu mtoto lazima anini, akatuandikia barua, huyu lazima aende Kenyatta bado kwa meno. Sasa tumekuwa tukienda huko Kenyatta, tunaenda Kenyatta tunapewa dawa, akaekewa hizo, ilikuwa process kuwekwa hizo silver, hizo meno alikuwa nazo za silver, but tukang'ang'ana, pesa zilitumika sana na tukamaliza. Sasa penye shida ilikujia ni hapa, kuna hii date tuliandikiwa tunafaa kulazwa ndio afanyiwe hii surgery main, afanyiwe hiyo wanasemanga ni Glenn na shunt. Ilikuwa July 22. Walikuwa wametuambia tuombe Mungu tupate kitanda. Sasa Kenyatta kupata kitanda ni ngumu sana. Wakatuambia tufanye twende, wakatuambia twende, tukipata kitanda ni sawa. Tukachukua miguu tukaenda. Kwa bahati mzuri ilitafutwa at first tulienda ikatafutwa sana, na akatuambia msiende nyumbani kwanza juu mtoto anafaa kufanyiwa surgery kesho, tuone kama kuna kitanda tutapata. Kitu kama saa 10 hapo, tembeeni hivyo mkuje kitu saa 10 tuone kama tutapata ile kitanda. Tulienda basi tukakuwa maybe tumetoka penye tulikuwa tumeambiwa tukae, kitanda ikapatikana mbele ya saa 10. Sasa penye tulirudi saa 10 tukaambiwa ile kitanda ilikuwa imepatikana imekosa. Tukaulizana tutafanya nini? Kwa bahati mzuri kuingia kwa system hivi akapata kuna kitanda imepatikana, although si ile ward ingependelewa mtoto akae, but sasa nini yetu ilikuwa tupate hiyo kitanda kwanza. Tukaadmitiwa, ilikuwa 3B. 3B, surgery haikuweza kufanyika the following day, tukapewa saa date ingine ya Thursday. Thursday ndio tulichukuliwa na tukapelekwa theater. Theater walikuwa na daktari Gachara na daktari kadhaa hapo, Tatiana na wale wengine. Wakakuja wakang'ang'ana na mtoto, wakaniambia hauoni mtoto akisaidika. Ikakuwa ngumu. Wakaniambia sasa penye imefika, Mama Francis, kubali tu, mtoto lazima aende India. Mi nilijiuliza India, nikauliza Tatiana pesa ya India itapatikana wapi? Akaniambia mtu anaendanga na faith, unaongea tu na watu, Mungu ndio anasaidianga watu. Nilisikia ugumu juu ni kitu haijawahi nipata. Akaniambia hapana, juu sasa lazima tuokoe mtoto na lazima atengenezewe huko juu huku imeshindikana kabisa. Nikamwambia tukijaribu kwingine, hata mkijaribu mwisho mwisho ni nje tu. Fanya hivi, ambia Mungu awapatie hiyo pesa, Mweze kwenda wapi? Mweze kwenda huko, at least atatengenezwa hiyo. Sasa kama sisi tungeweza kufanya, wangefanya kaa mbili, lakini akienda India atafanyiwa yote na hiyo story itakuwa imekamilika tu hivyo.
So wakasema lazima aende India ndo hiyo surgery anafanyiwa ni nini specific? Roho imefanya nini specific?
Roho yake wanaitanga ni inaitwa complex heart disease. Heart yake haijaform kama heart ya kawaida, haina hiyo four chambers. Alafu yenye ako nayo ni ndogo sana, so wanatakanga waende waipanue, waifungue ndio at least huyo mtoto akuwe na growth mzuri. Juu hata ukimwangalia sahii ako na 4 years na bado unaona kuna vile kako ni mdogo, so wapatie hiyo kuweza kugrow vizuri, at least hata shule ajoin kama watoto wale wengine akiwa tu sawa.
Mmepewa maybe specific day ama time ya kuenda India?
Okay, hakuna. Wanasema ni emergency. Pesa ikapatikana tu ni kwenda juu juu, ni kwenda tu atengenezwe.
Nĩ rũgano rwa kĩeha mũno mũno mwĩroreri, nĩ mwana wa mĩaka 4, na toguo ũragĩkorwo ũkĩona ũngĩmũrora na mĩaka yake ndũngiuga nĩ mwana wa mĩaka 4, nĩ tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũhinyĩrĩkĩrĩire nĩ tondũ wa hihi mũrimũ ũcio wa ngoro. Na tarĩngĩ no nyende mam ũheane namba yanyu ya thimũ, tarĩngĩ mũndũ wĩ hau no ende kũmũnyitĩrĩra nĩgetha hihi gũkorwo magĩ save muoyo wa mwana waku.
07 98 07 07 08.
Rudia tena.
07 98 07 07 08.
Na pengine kuna maybe harambee mmepanga ama mshaifanya?
Hatujaifanya harambee bado.
Okay. Alright. Ndiakĩmenya kana hena mũndũ wĩna kĩũria tũtanarĩkĩrĩria. Ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, no angĩkorwo wĩ hau na nĩ wahutio nĩ rũgano rũrũ, ngũririkanie kiugo kĩa Ngai kiugaga mũkundania wa tũmaĩ nĩ Ngai akoragwo akĩkundia, na koguo ũngĩgerera njĩra ĩno ya gũkorwo ũgĩteithĩrĩria kana gaka nĩgetha gakorwo gagĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India, gakorwo gagĩka surgery na gakorwo gagĩkũra ta ciana iria ingĩ, nĩ ũgũkorwo ũtemete itemi rĩnene mũno. Ririkana aya nĩ akombori, ti atĩ nĩ kwao makĩrĩ na kuona mbia, no gwetherera marakorwo magĩetherera nĩgetha hihi magĩkorwo magĩ save muoyo wa mwana wao. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkinyia, no ngũririkanie no ũkorwo ũkĩma support kũgerera namba ĩyo twaheo nĩ mamu wao, na Ngai wa muoyo nĩ agũkorwo akĩmũrathima. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.